Barua yako nimekwisha ipata sheri, nia yako tupendane wawili. Sikatai lakini kitu kimoja naogopa, naogopa. Wanaokupenda watanipa tabu, mimi masikini naogopa. Hali yangu ya unyonge sijiwezi, mama. Barua yako nimekwisha ipata sheri, nia yako tupendane wawili. Sikatai lakini kitu kimoja naogopa, naogopa. Wanaokupenda watanipa tabu, mimi masikini naogopa. Hali yangu ya unyonge sijiwezi, mama.
Ah, good stuff. Unaona paka wale huko ndani hawakujua kama mimi pia naimba sasa hivi. Yamaanisha nimejelin na nyinyi, si ndio? Karibuni sana. Guitarist, kifupi tu uweze kujitambulisha kwa mtazamaji.
Yes. Kwa majina
Director amesema nataka kufahamu. Ehe.
mi naitwa Sami Gadhuiti.
Ehe, Gadhwiki.
Sasa nimeitamka kwa ile accent yetu.
Usijali Gadhwiki.
Gadhuiti like inamaanisha kaperemende.
Oh, when is ai.
Like very sweet.
Ah, kidogo ningekuuliza swali baya. Ehe. Ungeleta nasema okay, ehe.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo zote, but sana sana ni vernacular, ile ya Kikuyu. Na leo juu napenda sana hii timu ya mom na daughter.
Umekuja kusupport na daughter.
Leo nikasema lazima nijifix in na mimi at least wa support.
But unaonaje hii combination ya mama na mtoto?
Hata nasikia nikaa naweza jifix in kabisa, nikuwe pia mtoto.
Unajua ukisikitisha sana hiyo fixing sasa itakuwa maneno mengine.
Like iko ni vile
Unapenda tu venye wanaimba mama na
wako sawa kabisa. Like na wa admire sana. Like vocals zao zinakuanga on another level sana sana.
Zimeingiliana.
Na natamani hata mimi labda my son tunaweza tukigrow up tukikua, sahii niko na katoto kadogo.
I know, right? I know. Wallahi. Hakuna relationship mzuri madhe kama ya mama na mtoto.
Ni kweli.
Na ni ngumu sana. Mtu mwingine kuna comments nilikuwa naona kwa page ya Nymoh. Mtu asema mimi niimbe na madhe mamangu. Hapo angekuwa ameshanichapa kibao. Unafanyaje kwamba mna maintain hii relationship mzuri wewe na mtoto wako mama?
Inalingana na vile umelea mtoto wako. Baba alipotuacha 2017 tulipitia mambo magumu sana na ikabidi tushuke chini sana. Babake alikuwa daktari, but tulishuka chini mpaka tukapata sasa sisi ni ombaomba, mpaka tukatorokea Mombasa sababu ya usalama wetu.
Oh. Oi.
Tukaenda Mombasa, sasa hatuna pesa, but mahali tulienda kuishi ni mahali tu nijifiche. Nilikuwa natamani hata nipate shimo niingie nikaange hapo ndani nisionekane na mtu. Tukaenda tukapata kijiji moja tukaingia. Hiyo kijiji ilikuwa inaitwa kijiji ya ajabu. Iko katikati ya Migadini na Lilongwe.
Niko naitwa.
Tulikuwa hapo katikati. So hawa walikuwa wako shule kwa St. Charles. Huyu mwingine naye alikuwa Kisumu Girls. Na kulikuwa na kijana pia. Yale mambo yalikuwa yanatendeka pale. Kijiji kunauzwa bangi, kunauzwa chang'aa, kuna ule umalaya wa hali ya juu. Lakini nilipiga magoti nikaambia Mungu, unajua sikuja hapa kwa sababu ya kupenda, ni shida imenileta.
Kwa kupenda.
Kwa hivyo ninachokuomba ni walinde hawa watoto wangu, watenganishe na anasa zote zinazofanyika mahali hapa. Na Mungu alisikia kilio changu. Watoto walisoma vizuri. Hakuna mtu aliingia kwa hizo mitego, hata kijana kuingia na kuingiana na vijana wanavuta bangi. Na wakasoma vizuri mpaka wakamaliza form 4. So aliponiambia yeye anataka kuimba, nikasikia roho yangu imekubali, kwa sababu umbali huo ni Mungu ametuleta. Na kama angekuwa wa Ningeona pengine muziki utamharibia maisha, maisha ingeharibikia kule Mombasa.
Ungemkataa.
Lakini vile haikuharibika, nikaona wacha nimshikilie. Kwa sababu Lulu, wakati huu huwezi sema ati mtoto wako kwa sababu amesomea engineering hiyo kazi ndio atapata.
Atakuwa ni ngumu kabisa kabisa.
Inaweza kuwa nyota yake iko kwa muziki na siwezi mfungia. Ndio nikafungua roho yangu na nikamwambia ajisikie ako free. Akitaka tufanye jambo ananiambia tunafanya. Sasa ndio
Na ndivyo wazazi wote wanapaswa wawe hivyo. Simlazimishe mtu career ambayo yeye mwenyewe haitaki.
Ndio maana sasa nikaona wacha ni mset free na mahali ninaweza, sauti niko nayo, Mungu amenibariki nayo, mbona nimnyime? Namshikilia. Sasa vile unasikia nikiimba nikisita kidogo, mtaniwia radhi kidogo.
Hata uonekani ukisita madhe, wewe sasa umeharibu. Uonekani umesita, uko sawa kabisa. Nymoh, ni kitu gani umemsikia mama ameongea very passionately about nyinyi familia?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho wewe unahisi kwamba haujawahi mwambia madhe? Maanake kwa leo ume sneak in ka verse, mother sidhani kama alikuwa ameelewa hiyo verse umemwimbia, but kuna kitu ambacho ungependa kumwambia madhe
Oh, so mi madhe sijai mshow.
lakini hujai mshow.
Obvious, kuna time si kama maGen Z, kuna time tunakorofishana by the way, ikuangi perfect. Kuna time nitaenda juu hivi, lakini sasa baadaye at the end of the day najua ni my mom. Yeye ndo amekuwa na sisi. So kuna time tu inafikanga tu narudi namwambia mom, pole hapa nimekosea na mi sitaki tukae hivyo. So natakanga namuinvolve kwa life yangu ndo asikae ni kama ako nje. Sasa nikikuwa na kitu namwambia mom, by the way kuna hii kitu ime happen kama jana kuna wenye wanani support. Huyu dem anaimba Mugithi anaitwa Washuka Mchedu na Mwangi. So wanani support, so walikuwa wameni-invite. So mama hadi nikimwambia naenda huko na naweza chelewa ama nirudi asubuhi, hakuwa na shida. So tulienda huko tukapiga show, nikaimba nyimbo mbili.
Mkapiga show.
So nashukuru Washuka juu like ananifundisha 1 2 3 how to grow.
Okay. Mbali na Washuka, ungependa kumwambia nini mama ambaye hujaimwambia?
Oh, mama sijaimwambia, mi nampenda tu saa. Ni venye maneno haiwezi eleza kabisa.
But unampenda.
Nampenda.
Tumalize na nyimbo moja ya mwisho kabla kuaga watazamaji siku ya leo, mtazamaji.
Shemeji Lumbe. Nalia, nalia,
Kilio na machozi, nalia, nalia, kilio na machozi, machozi yanitoka kwa vijana wa mjini. Mbona heshima itarudi tapokosana? Hamna hata shemeji, mnajua mweni ni wangu
huyo.
Vijana wa mjini ni lumbe, hamna hata shemeji jamani. Vijana wa mjini ni lumbe, hamna hata shemeji jamani. Msingilie mweni wangu jamani, mapenzi ni siri ya wawili. Msingilie mweni wangu jamani, mapenzi ni siri ya wawili. Ningekwambia navyompenda mweni,
Ningekwambia navyompenda mweni.
Ah, kabisa. Na Nymoh, watu wakitaka labda kubook, wanaseme kwamba wanataka kukumbuka mambo ya kitambo, wanakupata wapi na kupitia nini?
Oh, on my TikTok inajiita Nymoh Kibue. Nimeweka hapo namba ya simu. So in case msee ako na event na anaweza taka zilizopendwa, mnaweza nitafuta na hiyo namba. Na tuko na YouTube, bado sijaanza kuweka kitu but soon nitaweka. Inajiita Nymoh Kibue, so anaweza follow na wa subscribe. Yeah.
Unasema kwamba ukienda mahali unaenda full package, unaenda na madhe.
Naenda na madhe. Je ndo my strongest. Yeah.
Madhe, ungependa kuambia nini mashabiki wenu?
Mashabiki wetu nawashukuru sana. Mmetembea pamoja nasi, mmekuwa mkitutia nguvu, tumetembea safari pamoja. Tunawashukuru sana Nashukuru pia marafiki zangu wamekuwa wananiambia tunaonaga msichana vile anafanya na sisi tunaambia marafiki. Ninawashukuru sana sana. Naweza shukuru Esther Lembei amesimama na mimi sana. Esther Alex amesimama na mimi. Mary Wanjiru Macharia amekuwa akinitembelea pale nikiwa mgonjwa, ananishughulikia. Judy Mboroki, Mungu na kuombea tu Mungu akukumbuke.
Mama anatuma salamu jamani, mama anatuma salamu. Nymoh, labda kwa nambari ya simu kwa mtu ambaye angependa kuwasiliana nanyi.
Yeah.
Mama pia amesema mko down kidogo, better tuma nambari ya simu ambayo watu pia wanaweza kuwasiliana nanyi, ama pia kutuma kitu kidogo kusema hapo mmefanya kazi mzuri. Ni 07
0795 1694 73. Salome Kibue.
Salome Kibue 07
95 16 94 73.
Okay, sawa sawa, nawatakia kila laheri. Na wewe labda ungependa kuongea na watazamaji mara ya mwisho, unapatikana wapi?
Napatikana TikTok, YouTube na Facebook na Instagram.
Hii TikTok inawapatia pesa kila mtu bado
Hapana. Ni zile tu, ile tu unafurahisha tu mafans wako.
kujulikana.
Na zote ni Sammy Gathuiti. Na nimefurahia kukuwa hapa leo.
Okay, sawa sawa, karibuni sana. Na mimi pia nasema shukran sana, muendelee hivyo hivyo. Sisi pia ni mafans chini ya maji. Nawapatia muda maalum tuweze kutumbuiza watazamaji wetu siku ya leo. Nyimbo ya mwisho. Msichana mrembo.
Oh, msichana mrembo.
Haya.
Msichana mrembo kama wewe, kitu gani kinakufanya usiolewe? Uko sawa? Ama?
Tumalizie hiyo nalia.
Maliza na ile ambayo unapenda.
Oh, Georgie.
Georgie.
Sawa.
Georgie anaimbiwa. Twende kwa Georgie.
Georgie, uache kutonesha moyo wangu. Georgie, uache kutonesha moyo wangu. Ukiguza mweni wangu, umeguza moyo wangu. Esai mola mnyororo mumarubaji. Maraba shimenyanga makono babe shimenyanga. Maraba shimenyanga makono babe shimenyanga ye. Vijana wa mjini ni lumbe, hamna hata shemeji jamani.